J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Tuje kwa watani zako Simba Sports Club, wamekuwa na game nzuri sana, lakini pia performance yao imekuwa back to back kupata matokeo. Wameanza kuota ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho. Performance yao unaionaje baada ya kocha Fadlu kutoka pale ambapo hapojiunga na Simba mpaka hivi sasa? Unawaona Simba katika mafanikio ambayo wanayaota?
Simba kiwango chao naweza nikasema kama maji ya bahari. Maji ya bahari ya kawaida sometimes kuhama kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Jana wameshinda yes, lakini wenyewe umeona kabisa yani ile happy hawana kusema sisi tumeshinda. Kwa sababu okay ndio nyumbani umeshinda, kwenye group unaangalia tu pointi 3 umeshinda. Lakini naweza nikasema kwamba ukiangalia na timu iliyocheza nao jana, mimi nikategemea Simba anampiga mtu mengi, lakini kilichotokea tofauti na wale watoto wenyewe hawakuwa na forward nzuri tu kumalizia. Lakini kuna forward nzuri kumalizia ile mechi ingekuwa sare hata Simba angefungwa pale. Na vile vile ni msifu mlinda mlango wao Kamara kwa kwenye kiwango kizuri zaidi jana. Yes. Kwa naweza kusema kwamba kwa mechi ya jana Simba kiendelea tu makundu kwa uchezaji ule. Hapana.
Uone ukifika tu robo finali
Kwa mpira ule hapana. Kwa sababu kuna timu unakutana nao, kuna Tunisia mule, kuna US, kuna Algeria mule.
CS Constantine.
Yaani kwa performance ile ulicheza jana ile ni ya kitoto sana. Yaani mara hata mechi ya Pamba ilikuwa mechi ngumu na mechi kubwa kuliko hata jana. Yaani walivyocheza na Pamba ilikuwa mechi tough tofauti na kucheza jana. Kwa naweza nikasema kwamba kama wanacheza vile na kama uwezo wao wanacheza vile, sidhani kama watu wa makundi wenyewe wataenda hatua robo.
Wasema kocha wao kama alidharau mechi alichukulia poa, labda kutokana na data, takwimu ambazo walikuwa wamepewa na wasoma mchezo, ndio maana kikosi kaanza vile.
Mechi ya kimataifa, yaani unasema mechi ya kimataifa yote hainaga dharau. Yes, mechi ya kimataifa yote huwa hainaga dharau. Haimaanishi wanacheza na nani. Kuna mwaka Simba ilitolewa na timu ndogo tu inatoka Botswana kwa sikosei. Inaitwa Galaxy, inatoka Botswana kitu kama hicho. Ni timu ndogo tu, John Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Hivyo walizarau, walipata matokeo sikumbuki kwa Botswana kuja huku mechi mpaka half time wanaongoza tena Simba. Lakini baadaye mechi ikabadilika kudharau mechi. Kwa hiyo mechi ya kimataifa sio mechi ya kudharau. Siku zote mpinzani wako mdharau, game unabadilika muda wote. Kwa unaweza kusema kwamba unao dharau mechi ya kwanza, okay, mechi ya pili unawafuata kwao, utadharau tena wakakudhalilisha vile vile. Na naweza kusema katika kundi lao kibonde ni yule. Yaani ndio kibonde, ndio timu ambayo inaonekana kila mtu anayemweza na kila mtu anayemtaka. Wewe unatoka naye okay, ni mpira na nikasema kwamba mzunguko wa pili tujue nini kitachojiri.
Sasa Simba unavyoiona kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi wako juu pale, wenyewe wanasema kuna baridi sana. Unavyoiona Simba Sports Club msimu huu unaipa asilimia ngapi kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukilinganisha performance yenu nyie Young Africans na wao Simba Sports Club ambao wanaonekana wamerudi sasa, wameamka wakiwa na hali ya ushindi na pia kupambana kila mechi kupata ushindi?
Bado bingwa bado. Unajua kuna msimu nao Simba waliwazidi Yanga pointi 8 kama nakumbuka. Simba kabadilisha pointi 8, Yanga akachukua ubingwa. Sababu saizi pointi 3 si pointi 4. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado mechi nyingi na Simba bado ana mechi ngumu, siku ana mechi na Singida Black Stars, ana mechi, yaani bado ana mechi ngumu sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado lolote linaweza vile vile.
Nimeongea na mashabiki wa Young Africans baadhi siku ya jana, wakawa wanazungumzia kwamba akisema Simba kwa goli moja moja ushindi ambao wanaupata, kama jana wamepata goli la penalty, wanatarajia mechi za mbeleni hapo kuna mechi ambayo wanaweza kapoteza. Hilo unaliona?
Sasa kitabiri linalokuja kwa sababu silioni, lakini wanakuambia kwamba mashaka na mwanafikra na sometimes unaweza ikatokea kwa kufikiri kwako au kwa kuwaza kwako. Kwa naweza nikasema kwamba kwa mwenendo wa Simba jinsi unavyokwenda naona watia mashaka. Imagine siku ananunua Chimaloni anaumia. Pengo lake pale nani? Unajua katika Simba mtu ambaye nyuma huku ambaye hapati majeraha mara kwa mara ni Shabalala na Chimaloni. Hao ndio ambao ni mihimili wa Simba sana. Imagine watu wakapata matatizo kwa kupata nao Yanga labda kipindi cha nyuma hapa mechi kadhaa. Kitatokea nini? Unajua Yanga kinachohukumu hizi mechi za nyuma mpaka imewatoa kwenye reli, matatizo baadhi ya wachezaji wao kichwapata na beki wao. Kwa naweza nikasema kwamba Simba nao inahitajika nao ni watu ambao wajifikirishe kwenye mechi zinazokuja zaidi. Wawe na umakini wa hali ya juu, hasa mechi za kimataifa. Yes, kwa sababu wachezaji wao ni wengi nao washatumika misimu iliyopita.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukipata matatizo, imagine labda Shabalala apata matatizo Kijiji. Kijiji yenyewe inapata nafasi mara kwa mara Simba. Inakuwaje? Kwa hiyo naweza sometimes naweza nikasema kwamba umakini unahitajika hali ya juu kuelekea mechi zinazokuja hasa na Waarabu.
Tumalizie kwenye hili. Mashabiki wa Simba wanatamani hata dabi ingekuwa siku za hivi karibuni kutokana na Yanga mlipopoteana. Unaona labda angekuwa karibu angepata ushindi hapa.
Mimi naweza nikasema wanajidanganya. Yaani bora hata Yanga iwe kwenye piki yao nzuri wangeweza kuifunga kuliko Yanga ambayo iko chini, kwa sababu unajua siku zote Yanga akiwa chini akicheza na Simba anakuwa na discipline kubwa sana, tofauti hata kwa katika kiwango chake cha juu. Yes, kwa sababu hata miaka ya nyuma, miaka kadhaa tu hapa nyuma kina Ditram Nchimbi, Yanga kungaunga kina Molinga, tulikuwa tunawaini kuwafunga goli moja, tunatoka na sare. Yanga ilikuwa mbovu kwa sababu gani? Wao hawatufungi. Kuna msimu unaotokea hapa man of the match kwa Kakolanya. Simba ilikuwa bora, Yanga ilikuwa kawaida tu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sidanganye eti kipindi kilichopita Yanga basi kukutana kwenye dabi eti atawafunga. No, dabi ni mechi nyingine bro. Leo hii African Sports iko daraja la 3, Coast iko ligi kuu, lakini kukutana kwenye dabi zao, dabi ya Tanga, mechi inakuwa ngumu, unashangaa hata Coast akafungwa vile vile. Kwa hiyo issue dabi inabaki kitu kingine kwa dabi. Yeah, kwa naweza nikasema kwamba usifananishe eti performance ya Yanga sasa hivi inayopitia kufunga na Tabora, wakikutana sasa hivi tutaifunga. Kama kuifunga walishindwa kuifunga goli za kutosha, timu inaitwa Bravo hata kuingia YouTube ipati, utaifunga Yanga ambayo bora.
Kwa hiyo nahakikishia bado mashabiki wa Simba watafurahia kufungwa kwa Yanga na timu nyingine ila sio Simba Sports.
Ni kawaida Simba na Yanga kuchekana. Yes, ina maana hata Yanga Simba ingepata matokeo mabaya, hata sare washabiki wa Yanga wangefurahi. Ni kawaida. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba na Yanga kukutaniana ni kitu cha kawaida. Sio Simba na Yanga.
Ila Simba mara ya mwisho kumfunga Yanga akafurahi, kumfunga Yanga ni muda mrefu sana.
Nakumbuka ilikuwa goli la Kibu Denis. Yes, ni muda toka enzi za Nabi. Ni muda mrefu, maana toka vingia Gamondi mpaka naondoka mpaka leo. Kwa hiyo mimi sikuifunga Yanga. Kwa hiyo pa kufurahia wapaoni, wanafurahia wapi? Kwenye shughuli ambayo sio kwao.
Neno lolote la mwisho Sefu, unawaambia nini wadau ambao wanakutazama muda wote, maoni yako kwa wadau wa soka kiujumla?
Mimi cha kupenda tu kwamba mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Yanga Africa, washushe tempo, washushe morali. Ni kipindi ambacho kawaida ukipitia. Hata katika maisha unapotafuta riziki, sio muda wote utapata riziki. Kuna kipindi unapitia hata wiki, mwezi usipate unachokitegemea. Okay, maumivu utapata, kawaida ni kitu ambacho kustahimili. Isiwe kitu kidogo na ndio kwenye watu kwenye media kuandamana, na sio kitu kizuri au kuwataki viongozi. Ni kipindi cha kustahimili. Yanga ni timu ambayo sio watu wa vurugu, ni watu ambao wenye subira katika kila jambo. Kwa naweza nikasema kwamba mechi kesho kutwa na Mungu, tunaomba kila la heri, tupate matokeo mazuri, tupate kupandisha pointi zetu katika ligi.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza mimi na Sefu hapa, tumezungumza vitu vingi sana, mwenendo wa klabu yake kiujumla. Sisi tuko wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini ukatuandikia kile ambacho unakiona, tathmini yako kwa Young Africans, lakini pia kwa Simba Sports Club. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook kwa jina letu moja tu ni J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.